Haya, wewe mashine ya maneno. Idi inakuja sasa. Sikukuu inakuja kama kawaida. Sasa najaribu kushirikisha sasa. Leo nikupime akili kama mke wangu uliyejitambua. Maana si unasemaga mimi sijui na masharubu tu. Nina kipara nimenyoa mpaka hizo nywele nilizozinyoa nimenyoa na akili sasa. Sasa nataka nijue sasa na wewe je, zimo? Kama akili ni nywele leo ndo nijue. Mke wangu kuna sikukuu inakuja mbele. Aya, wewe kama mke wangu tunafanyeje sasa angalau na sisi sikukuu yetu ipendeze humu ndani?
Yaani ulivyoanzeko tu nikajua kabisa kwamba unachoenda kumaliziepo ni utumbo. Yaani wewe ulivyo mwanaume unamuuliza mkeo kwamba eti sikukuu inakuja tufanyeje? Tufanyeje wakati unatakia wewe ujiongeze. Wewe ufanye namna, kama ni kuhemea, kama tutachinja nini, kama ni kuku, kama ni ng'ombe, kama ni nini, ufanye namna. Unaniuliza mimi nini sasa? We baba Mwita, hapo mwenyewe nadhani ushajipimemo kwamba akili hauna, umenyoa kipara, umebakiza masharubu tu. Na hizo masharubu zako kama ndio kipimo cha akili, basi ndo uto na utumbo unaoropoka.
Yaani nilijueko tu. Na wewe ulivyoanza kujibu nikajua kabisa kinachoenda kuzungumzika. Hii kama ni mahindi basi ni yale yaliyokobolewa. Yaani sio utumbo, ni mahindi yaliyokobolewa sasa. Yaani kile kiini kimetoka na kile kiini ndo akili, ndo wewe sasa. Yale makapo makapo ndo akili zako. Yaani mimi mama Mwita nimejaribu kukuheshimu hapo. Yaani nikajaribu nikuweke kwenye nafasi sasa kwamba ya mwanamke mwenye akili. Lakini sasa unachokijibu ndo najua kabisa hapa niliavagaa, yani nilikurupuka kabisa, yani fyenye kememo nimeenda kuchukua makapi nimeleta.
Sasa baba Mwita, unaniuliza mimi swali la kimtego. Unanijua kabisa akili zangu ni gusa unate. Si unanielewa? Yaani akili zangu ni kama umeme. Ukigusa tu inakwenda na wewe. Sasa wewe unaniambia mambo ya ajabu ambayo sikutegemea. Yaani wanaume wenzako waga hamuulizi chochote. Unaleta hela, mwanamke anahemea anafanya namna. Au unaleta kama ni kuku kama ni nini, eh? Tena takiwa ufanye namna, ulitakiwa unipe hata na hela na mimi ya abaya ya nini, eh? Huko unaniuliza tu tunafanyeje? Tunafanyeje wewe na nani? Wewe ndo takiwa ufanye jambo, mimi nimalizieko.
Yaani mama Mwita, kama akili zako zinakutumeko kwamba eti mimi nitoe hela yangu nikununulie we abaya. Hii labda ujue nimerogwa mama Mwita. Yaani niache kwenda kununua kuku nikala nikashiba. Niache kwenda kununua nyama choma au nikafanyeje, ninunue hata na kasoda nishushie. Tena hivyo maisha yenyewe haya wewe ndo unanifanya mpaka na mimi kunywa soda. Alafu nitoe hela nikanunue abaya. Ndo tutakula hiyo abaya yako. Mama Mwita kweli wewe chege ugwere. Yaani hamnazo kabisa au presi maandazi. Wewe Saidi kichwa, unajizima data eti. Kwa unataka kujifyatua sasa. Kwamba alikuwa anazungumzia sio mmoja wa mabata, alikuwa anazungumzia mabata hapa, kwamba sio wewe, ulikuwa ni mzimu, si ndio? Kwa leo umeniamlia sasa. Umeamua kujifyatua univuruge na mimi, si ndio? Yaani siku unaitaka ifanye vululu vululu, ofisi isitamanike hapa. Si ndio Saidi kichwa? Sasa bosi, mimi nimejizima data. Kwani kujizima data ndo kufanyeje? Kwa sababu unanichanganya. Yaani mwenyewe sijaelewa bosi, leo umevurugwa, umeamka dishi ndo hivyo, channel hazishiki au limetikisika kidogo, kwa sababu mimi mwenyewe sikuelewi, unanichanganyia tu habari. Mara sijui nimesema mabata, mara sijui nimejizima data wakati wewe ndio ulikuwa unaniambia habari za mabata sijui, alafu sasa hivi bosi Saidi kichwa, usitaki kunipasua kichwa mimi. Naomba unipe zile dokumenti za yule mzee ni saini. Jamani, mambo ya kiserikali haya Saidi kichwa. Mbona leta mzaa? Mbona siku zote ukuaga hivi? Umekula nini? Au leo umeanguka chooni? Eti Saidi kichwa. Mbona unanivuruga? Yaani vitu ambavyo unaviropoka si vielewi. Nakwambia hiki, unanijibu hiki. Haya, sasa hivi tayari unaweza kusema mimi dishi limeyumba. Kweli bosi wako dishi limeyumba kweli? Yaani bosi, mimi naona wewe ndo umeniamlia kwa sababu mpaka dakika hii yani sielewi, unanichanganyia habari. Maana mara uniambie mabata, uniambie kujizima data, mara yani kwa kweli mimi na nimesema kwamba dishi limeyumba sio kwa ubaya, Ni haya madudu ambayo unaniambia leo bosi, maana yani sielewi imekukuta nini. Mimi nahisi wewe umeanguka bafuni sasa, maana umesema mimi nimeanguka chooni, wewe umeanguka bafuni wewe. Saidi Kichwa, hem tufanye hivi. Umeshanivuruga kichwa vya kutosha. Yaani hapa nilipo, yani sielewi, ubongo wa mbele umeamua kushoto, wa kushoto umeamua kulia. Yaani hapo umeshanivuruga. Fanya tu unipe zile dokumenti, alafu ukaendelee na utumbo wako uliokuwa unaufanya. Sawa? Naomba tu niletee dokumenti zangu Saidi Kichwa. Tafadhali, nakuomba niletee dokumenti zangu. Bosi, mimi nimekuvuruga kichwa, nikivuruge mara ngapi? Mimi naona mbona ushavurugwa tu toka mapema. Alafu unazungumzia dokumenti sijui za yule mzee. Jamani, hizi dokumenti ulipewa wewe au nilipewa mimi? Mbona sikuelewi? Mimi sijui kwanza unaongelea dokumenti gani. Saidi Kichwa, Saidi Kichwa, Saidi Kichwa. Nimekuita mara tatu. Sasa ndugu yangu, unavyonikunjia uso na sura yako hivyo nyeusi imekaa kama vile sijui nini. Yaani ukiikunja utafikiri kichuguu kibichi ndugu yangu. Yaani mara mia tu sio unakunja uso. Alafu sikia sasa ndugu yangu, sikukuu ndo hiyo inakuja. Umeona? Kama unavyojua nashukuru Mungu Chiku hayupo. Niko mwenyewe na niko wapeche. Sasa we kama ndugu yangu uweze ukanitolea hata vinoti fulani hivi, au kama una ramani yoyote kwako pale mazingira, kesho mimi nije nitibu tumbo langu ndugu yangu.
Yaani bado umeniponda, umesema kwamba sura yangu nikikunja na kama vile kichuguu kibichi. Alafu hapa hapo umesahau, unaweza kuniomba msaada nikufanyie mazingira ya sikukuu. Hivi kweli unajisikiliza kweli ndugu yangu? Hiyo ni akili ya bangi, ni uchizi au umelogwa ndugu yangu? Au ule mwimbo ule wanaosema sio bure umelogwa, si unakuhusu wewe? Maana hapo unachokiongea sijui unajisikiliza.
Sasa si ni ukweli ndugu yangu. Wewe mwenyewe unajijua ulivyo mweusi na sura yako yenyewe hivyo ilivyo. Utafikiri ile ngozi ya kichuguu juu, alafu unaikunja. Unategemea nini sasa? Mimi kwenye ukweli ndugu yangu lazima nikwambie kwamba wewe sura yako ni mbaya. Si unanielewa? Yaani kwenye sura hapo nadhani wakati unaumbwa muumbaji alikuwa amesinzia sijui au ulitoroka sijui ya kumalizia vizuri. Huo ndo ukweli ndugu yangu. Kwa hiyo yani tuachane na hayo kwa sababu kwenye ukweli lazima nikwambie ukweli. Twende kwenye sikukuu sasa.
Yaani kwa michambo hiyo kila mmoja atajua mwenyewe pa kuponea ndugu yangu. Yaani sikukuu acha ipite. Yaani uniponde hivi afu baadaye uniambie eti oh, nini nini nini. Sikia, wewe mtoto wa kiume na umeoa. Unanielewa? Kwa hiyo ujue jinsi ya kujipambania sasa, utajua mwenyewe. Sikukuu ya hapo kila mtu kimpango wake na kivyake vyake ndugu yangu. Mimi sina sura mbaya. Acha nikadili na sura yangu mbaya, afu mwenye sura nzuri endelea na maisha yako.
Yaani ukishaanzaga kususa mimi huwa nakuvua vyeo kabisa. Yaani nakuona kama vile dada Mwajuma. Sasa wewe mtoto wa kiume unaambiwa una sura mbaya, unanuna, unakaza. Kwa nitaka nikusifie sasa. Kwamba dada Kimwaga una sura nzuri yenye mvuto, si ndio? Mwacha mambo yako bwana. Sawa? Vitu vingine unapiga chini, maisha yaendelee. Nipe ramani bwana mimi. Siku ya kesho tuweze kukaa kizembe, sawa?
Yaani umeona itoshi, umeona uniite dada Kimwaga sasa, si ndio?